Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu tena kupitia jina la Yesu. Kama pastor alivyosema, leo si nilijiamini nini sijui. Yaani imefika saa 8. Hey, ndio nakurupuka mara kuoga mara hivi. Hey. Nikatoka pale nyumbani, ikifika Alhamisi hata kuwe na semina ya kiasi gani waoni, wanaenda kwenye vikoba. Tena kwenye vikoba wanakimbia mbio, wanaogopa faini. Bwana asifiwe sana. Sasa kama kwenye vikoba tunaogopa faini, kwa Mungu je? Bwana asifiwe sana. Maana nimemsikia pastor hapa sasa, jamani naongea. Mimi siku moja nilisoma Biblia, Yesu akasema hivi, mwenye sikio la kusikia na afanyaje? Hivi aliwaona hawana masikio eti? Sasa anasema mwenye sikio la kusikia na afanyaje? Hivi sisi wazazi wenye watoto, si huwa tunasema mtoto huyu hasikii? Hivi anakuwa kiziwi, hasikii kabisa. Ila mbona watu tunawabatiza mtoto huyu hasikii? Kumbe hasikii yale ninayoyasema, hafanyi kama inavyotakiwa, si ndio? Ndio maana watu tunasema mtoto huyu. Sasa wasemaje? Yesu anasemaje huko? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu leo ikiwa ni siku yetu ya tatu tunaendelea, si ndio jamani? Yaani nikwambie hivi, semina kama semina tunaweza tukamaliza kesho Jumamosi. Sio kwamba Jumapili siji, Bwana akinipa neema, akituamsha hai, nafanyaje? Nakuja. Ila lile la kufukua nini? Bwana sifiwe. Yaani hivi ninavyosema kufukua visima sio cha kwako tu na cha kwangu jue. Si ndio? Yaani nataka Roho Mtakatifu akishuka aanzie kwangu kwanza, alafu ndio aje kwako. Sio? Sio aanzie kwa na mimi nataka asinipite. Sawa jamani? Namshangaa mtu mmoja miaka 38 yuko kwenye kisima. Yesu anamwambia vipi, wataka kuwa mzima? Anasema malaika anapokuja kutibua maji hapa mimi huwa nachelewa. Swali, wataka kuwa mzima? Bwana sio sana. Miaka 38. Hivi hajajua ratiba ya malaika anatibua maji muda gani? Hata kama ukiwa uwete wa kiasi hicho, yani miaka 38 anasubiri mtu wa kumuingiza wapi? Yaani mimi ningekuwa kiwete na kaa hapa karibia na mdomo wa kisima, nikiona maji yanafanya hivi pale pale, nisubiri mpaka mtu aje anitumbukize hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo la semina, wapendwa, tunataka washirika wawe na badiliko, si ndio? Sio unakuwa yule yule, hapana. Tunataka mwenda mbinguni awe na badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ningekuwa naweza kuivuta Jumapili ningeivuta sharp. Haleluya. Na mimi nimejiandaa kweli kweli, yani kwamba Jumapili yani Bwana na mimi afukue kisima changu. Si ndio maana? Sio kwako wewe na mimi. Bwana afukue kisima changu. Kuna mtu mmoja pastor aliwafundisha watoto wadogo hawa. Akamwambia ukiwa na imani unaweza ukatembea hata juu ya maji. Sasa mtoto kaenda na kibuyu mtoni, katumbukia. Ujue kibuyu kikiwa kina maji hakizami.
Sasa alipojaribu kukitumbukiza hivi kikakosa kuzama, kikamtoka mikononi, kikaanza kupelekwa na upepo, kinapelekwa na upepo. Mtoto akasema, mwalimu wetu alisema ukiwa na imani unaweza ukatembea juu ya nini? Mtoto akachukua ile imani ya mwalimu akaanza kutembea juu ya maji, anakifuata nini? Kibuyu. Akakichukua akajaza maji, akawa na ushuhuda. Jumapili ilipofika akamwambia mwalimu, nina neno nataka kusema. Akamwambia sema. Akamwambia nilipoenda kuchota maji mtoni, kibuyu kikanitoka mikononi, kikaanza kwenda, upepo ukaanza kukipeleka, nikatembea juu ya maji na kifuata kibuyu. Mwalimu akasema inawezekana kweli? Umeona hicho kitu? Kumbe hapa si tumeomba mtumie mtumishi wako kama chombo. Kwa hiyo mimi Mungu Roho Mtakatifu anapitisha maneno kama bomba, si ndio? Mwalimu kama inawezekana kweli? Mwalimu, si ulitufundisha mwenyewe Jumapili ukiwa na imani unaweza ukatembea juu ya maji? Sasa mimi nimetembea. Mwalimu, inawezekana kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninaposema kwamba Roho Mtakatifu atakavyotibua, atakavyofukua visima, na cha kwangu chikiwe cha kwanza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jana tulikuwa tunaangalia mifano ya watu waliobadilishwa, si ndio jamani? Lakini andiko letu la msingi ni kwamba Roho atakujilia juu yako nao atakugeuza, utakuwa mtu mwingine, si ndio jamani? Kwa hiyo jana tukaangalia mifano michache, lakini hatukuimaliza kutokana na kwamba Roho Mtakatifu alipenda iwe hivyo. Hebu tumalizie pale, alafu muda ukiruhusu tutaingia sehemu nyingine, usiporuhusu basi tutakuwa tumeisha pale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunamuona jana, tulimuona Paulo. Paulo hakuogopa kufungwa. Yule nabii alipochukua mshipi wa Paulo akasema, mwenye mshipi huu huku anakoenda anaenda kufungwa. Cha ajabu, Paulo wakamsii wakasema, usipande kwenda huko, unaenda kufungwa. Paulo akasema, ya nini kunivunja moyo mimi kufungwa? Ni tayari hata kufa kwa ajili ya jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo inaonyesha kwamba huyu jamaa amebadilishwa. Sehemu nyingine anasema sioni maisha yangu, sioni nafsi yangu kuwa kitu cha thamani. Yaani haoni hivi mtu mpaka anafika sehemu anasema kufa ni faida, kuishi Kristo. Wasemaje huyo mtu utasimama naye? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani huyu jamaa kabadilishwa kikweli kweli, yaani haogopi chochote. Kwa tunataka kanisa kama kanisa la sasa. Yaani wapendwa, neno la Mungu ni kioo. Tunapokuja hapa, neno la Mungu linatukosoa kwamba hivyo ulivyo inatakiwa uongeze bidii, hivyo ulivyo inatakiwa uongezeke tena. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tumwangalie mtu mmoja hapa anaitwa Stefano, alipigwa kwa mawe. Bwana asifiwe. Stefano alipigwa kwa nini? Mawe kabisa ya mwilini anapigwa. Unajua kwenye Biblia humu imeeleza kifo cha Stefano tu, lakini haielezi kifo cha Petro, haielezi kifo cha Paulo alikufaje. Lakini sasa ukienda huko kwa wanahistoria huko ndio anasema jamaa vifo walivyokufa. Kina Bartimayo mpaka kuchunwa ngozi. Anachunwa ngozi kwa sababu gani? Anachunwa ngozi ili iweje? Bwana Yesu apewe sifa sana. Msomaji wangu, hebu nisomee Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 5. Alafu utaruka utanisomea wa 14 na wa 15. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ehe.
Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, Wenye kujawa na Roho, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili.
Ehe.
Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Mstari wa 5. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakachagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro.
Ndio. Hebu Luka somo wa 14 na wa 15.
14 na 15. Maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Nazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. 15. Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema ndugu zetu, inabidi tuchague watu. Sifa ya watu hao ambao wanatakiwa wachaguliwe, kwanza awe na imani, alafu amejaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo akijaa hizo sifa Stefano alikuwa nazo, hawa wengine hatusikii kwamba baada ya hapo walifanya nini. Walichaguliwa kweli, lakini Stefano, Biblia inasema hata aliposimamishwa kwenye baraza amekaziwa macho, anasema kwamba uso wake ulionekana kama malaika. Amesimama anajitetea mbele ya watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amejaa imani, amejaa Roho Mtakatifu, haogopi chochote, amesimama mbele ya watu wanamuhoji. Bwana Yesu asifiwe. Haogopi kwa sababu kilichomo ndani yake, yule aliyomo ndani yake, yule aliyembadilisha ndiye aliyemfanya asimame kwa ujasiri bila kuogopa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku hizi wapendwa, tunaogopa hata kuwaonya washirika, maana ukimwonya atahama. Mimi pale kanisani kwangu nimegundua vijana wana mchezo fulani. Nikamwambia nataka kuvunja kwaya ya vijana. Mnasema akivunja kwaya mimi na huduma, naenda kanisa la pili hapo, maana mimi na huduma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Biblia inasema Yesu alikuwa akikua akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo hata kama ni huduma, tunataka impendeze Mungu pamoja na wanadamu ambao wanakuangalia. Hata kama ni huduma yako, unataka impendeze Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nilikuwa najua kilio kinalia peke yangu. Hata mimi kanisani napiga kelele, jamani muwahi, jamani muwahi. Siku ya siku yake nikaambia mnisikilize. Yesu alienda kuwaamsha wanafunzi wake mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akasema laleni mpumzike. Bwana asifiwe. Amekwenda mara ya kwanza. Petro vipi, umeshindwa kukesha? Petro kila akiamka macho mazito. Akasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Akaenda tena. Aliporudi usi huyo. Mara ya tatu akaambia laleni mpumzike. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini tunawataka watu ambao watasimama kwa ujasiri, watu ambao wamejaa imani, watu ambao wamejaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawaabudu kwa kubahatisha. Yaani nyie watu wa Mbezi Juu, yaani Mungu angekuwa kubahatisha, mimi ningekuwa wa kwanza kumwacha. Yaani wakubahatisha hivi na papasa papasa hivi, mimi ningekuwa wa kwanza kumwacha, lakini kwa sababu nimemthibitisha, nimemhakikisha kwamba yupo na anatenda, ndio maana bado nimeng'ang'ana.
Yesu asifiwe. Msomaji wangu nisomee tena Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 55 mpaka ule wa 60. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 55 mpaka ule wa 60.
Nasoma Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 55.
Mpaka wa 60.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, akisema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. 59. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jamaa anapigwa mawe. Ha! Unajua siku moja wakati nasoma Biblia sehemu nyingine inasema mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Si eti? Lakini hapa Biblia inasema Stefano alipoangalia akaona mbingu zimefunguka, mwana wa Adamu amesimama. Tafsiri ya kusimama ni nini? Ya kwamba shujaa wa imani anaingia. Hajaangalia mawe aliyokuwa anapigwa, yeye ameangalia kule juu, anamuona mwana wa Adamu amesimama, analakiwa jamaa, anaingia kwa imani, anaingia kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia kwa ushindi, alafu anasemaje? Baba, usiwahesabie dhambi. Si ndio jamani? Usiwahesabie dhambi hii. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu alikuwa amejaa. Siku nasoma hii Biblia nikasema Mungu, yaani kama mwana wa Adamu amesimama, anamlaki jamaa, shujaa wa imani. Shujaa wa imani anaingia. Haya, mimi na wewe tutalakiwa nani? Tunatakiwa tusimame kisawasawa, maana Yesu, maana Roho Mtakatifu ameshuka juu yetu, ametubadilisha, nasi tumekuwa watu wengine. Hamna kuogopa tena, hamna kufadhaika tena, hamna kunung'unika tena, kwa sababu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndio baba yetu. Bwana asifiwe. Nitoe homework hapa. Jumapili mnipe jibu. Kwa mfano kabla ya kuzaliwa, yani sijui, yani kabla sijazaliwa mimi Lucas mimi, alafu inatokea option Mungu ananiuliza kule juu, Luka, nataka uzaliwe kule duniani kule, unataka kuchagua kuzaliwa kwenye familia ya nani hapa Tanzania? Eti ungesemaje? Yaani kama ingekuwa hivyo, mamchungaji sio wengine tusingepata watoto. Maana kula kwenyewe kwa kulenga. Bwana asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Mpendwa, sisi ni watoto wa Mungu. Kinachotakiwa hapo ni lazima tuwe majasiri. Kinachotakiwa hapo ni lazima tusimame pamoja na Yesu. Mimi ingetokea naulizwa, ningesema nizaliwe kwenye familia ya Mo, ya Bakhresa. Bwana Yesu asifiwe. Ningechagua.
Wazazi wangu wangenipata kweli? Lakini Mungu ana upendeleo. Hata wewe amekuchagua, hata mimi amenichagua, hata kina Stefano walichaguliwa, hata kina Paulo walichaguliwa. Ninachotakiwa wana wa Mungu, lazima tusimame pamoja na Bwana, lazima tutembee pamoja na Bwana. Tutaona uwezo wa Bwana, tutaziona nguvu za Bwana. Petro pale, Stefano akasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Ukitaka chama cha wamama leo kivurugike, wanawake wasikie maneno. Yaani mimi chama hiki nawaachia. Unawaachia unaenda wapi? Sijui niliwahi kuwashuhudia hapa, kuna mama mmoja wakimuuliza, mbona hujaja kwenye chama cha wamama? Watoto. Mbona hujaja kwenye chama cha wamama? Watoto. Huko huko na Mungu wake alivyoomba. Mungu akasema, sasa watoto wamekuwa kikwazo kwa sababu huendi kwenye kazi yangu. Unaonaje nikawachukua ukabaki hivyo? Nisamee Mungu, nisamee. Yaani Mungu natubu kabisa, nisamee. Sasa wamama si wanakutanaga juma ngapi? We, alikuwa mstari wa mbele Jumanne saa 7 juu ya alama ashafika kanisani. Mungu waonekana kwa wale waliokuwa wavivu kama mimi, nakemea siku na mapepo ya ubize, mimi sielewi. Lakini yeye kapata ufunuo, anakemea na pepo la ubize. Lakini mwenyekiti anamwita watoto. Sasa Mungu akamtokea. Akamwambia, kumbe kikwazo ni watoto, nataka niwachukue ili uwe huru. Wasemaje pale? Angekwambia mchungaji si angekukwaza? Au mama mwenyekiti si angekukwaza? Kwa hiyo tunataka watu waliobadilishwa. Yaani ukisikia kipindi cha kanisani, wewe moyo wako unaburudika. Na mwandishi wa Zaburi anasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Si ndio maana yake? Sasa siku hizi watu wamekuwa wasito nyumbani mwa Bwana. Hey, hey. Mimi niliwaambia kanisani, nikamwambia kwanza hata hiyo hata chai Jumapili mimi nilishasahau. Si ikoje? Jumapili chai nilishasahau. Changa wengine wanachelewa kanisani ni chai. Chai yenyewe ya rangi. Baadaye hata ingekuwa maziwa ungejitia moyo. Ya rangi imemfanya achelewe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani nyinyi wanawake, kulikuwa na mama mmoja yeye alikuwa amebadilishwa. Yeye kaokoka, mume wake hajaokoka. Si niwahi kuwashuhudia hapa. Naona yule mama akamwambia nikuone unaenda kanisani. Yule mama kwa sababu amebadilishwa, ikifika saa ya ibada akirudi pa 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 pa. Mama kwa sababu amejaa imani anamwambia Yesu, ulisema utakuwa ndani yangu nami ndani yako. Kwa hiyo sipigi peke yangu, tunapigwa pamoja na wewe. Siku anakuja kufanya vurugu na kanisani. Nilikwambia kanisani. Mama akifika nyumbani, Yesu, sipigi peke yangu, tunapigwa pamoja na wewe. Maana ulisema mimi ndani yako nami ndani yako. Ndani yangu. Kwa hiyo tunapigwa wote. Kwa hiyo kama mimi napigwa na wewe Yesu unafanya hivi? Akikaa akipiga magoti, ambaye Yesu, vibao vya leo umevionaje? Bwana asifiwe. Wapendwa, Yesu ni mwaminifu. Ikafika mahali Bwana akaliona ile jaribu akasema, sasa nataka nikupumzishe. Yule mwanaume anataka kupiga kofi, akapaliwa na mate. Haya ya mate tunaomeza siku zote. Akapaliwa akaanza kukohoa. Mke wangu kaniitia mchungaji. Akakohoa mpaka mbavu zikabana. Mama mbio kwa mchungaji. Mchungaji, mume wangu anakuita. Akasema, huyu mume wako aliyekuja aliyekuwa anakupiga huyo anakuita. Mchungaji akaenda sha kufika kama mchungaji, mchungaji, mchungaji. Akaenda mchungaji. Mchungaji, wewe mama, muombe mumeo. Kupiga anakumbuka tena. Mama wewe wewe wewe. Akaambia baba, piga magoti chini hapo. Baba huyo, weka mikono juu, ishara ya kusalenda. Baba, mikono ile, fuata maneno ya nyuma yangu. Unafikia anakumbuka kupiga. Amekutana na mwanaume wa wanaume.
Akaanza kuongoza sala ya toba. Nikasema ningekuwa mimi hapa, ningekuwa mimi Luka namuongoza sala ya toba, unajua ningemuongozaje? Sema hivi, mimi mwanaume suruali nimekutana na mwanaume wa si alikuwa anajifanya kidume, sasa amekutana na mwanaume wa. Tunataka wanawake wabadilike, wabadilishe, tuwe mtu mwingine. Mpendo, usiogope. Yesu tuliye naye ni Yesu mkuu, anaweza kukutetea, anaweza kukupigania, anaweza akafanya jambo jipya ndani ya moyo wako. Wale waliokudharau hawatakudharau tena. Sasa yule mtu akaongoza sala ya toba, kifua kikakata. Jumapili asubuhi mashemasi hawajafungua milango ya kanisa, ameshafika. Shemasi anamuuliza vipi? Akasema, yani shemasi, siwezi kuchelewa kwa Mungu anayeponya namna hii. Nisikilizie mke wake sasa. Jaribu limeisha, subutu. Yuko katikati ya Sunday school anakuja na vile viatu vya namna hii. Afa anawakuta wenzake wamekaa, na mnipishe kidogo nataka nikae. Jaribu limefanya. Biblia inasema wa kwanza atakuwa na wa mwisho atakuwa. Ni watu wa Mbezi, siku moja mimi mwenyewe nilisoma Biblia nusu nilie. Biblia inasema angalieni makahaba wasije wakafanya. Nikasema hivi, kahaba nitangulie mimi. Kahaba. Sifa ya kahaba nikaanza kuiangalia. Sifa ya kahaba, wewe unalala, mwenzako na kipocha anaenda hiyo posta kule. Anajipitisha pitisha kwenye magari. Anakesha ujue. Sasa akiokoka kahaba, ukimwambia leo Ijumaa tunamkesha, anajua nilikuwa na kesha bure, afadhali nije nikeshe nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Ila wakute wa miaka mingi. Sisi tulisha kesha sana miaka hiyo bwana. Sasa hivi tunawaachia walokole wachanga wachanga hao, wachanga wachanga. Bwana sasa kuna jamaa mmoja aliokoka, kaokoka tu. Sasa akaambiwa kuna mkesha, akaenda kwenye mkesha. Akayakuta majamaa yako pale yaliokoka miaka mingi, yeye kuomba hawezi. Sasa yuko kwenye mkesha anafanyaje? Jamaa sasa, Mungu wa Elia. Yeye alikuwa na pointi zake mbili zikaisha. Mungu wa Elia, unajua yule mchanga anasemaje? Mungu wa Elia ulishusha moto, na mimi hivyo hivyo. Mungu wa Musa uligawanya bahari ya Shamu, na mimi hivyo hivyo. Yaani ana adapt kutoka kwa wale wa zamani. Si ndio jamani? Kwa hiyo tunawataka watu wabadilike. Haleluya. Unajua sasa hivi kuna jamaa mmoja alikuwa anaangalia picha ile jamaa aliyeti mateso ya Yesu. Si mshai kuiona ile? Sasa mateso ya Yesu, Yesu anapigwa. Sijui ya masaa mangapi ile picha. Yaani ameangalia mwanzo mwisho, mwenzake kakaa pale ambaye Yesu anapigwa namna hii kwa ajili yako. Okoka. Wayahudi hawana huruma. Yesu anapigwa kwa ajili yako, okoka. Wayahudi hawana huruma. Kwa hiyo masaa yote aliyokaa kuangalia picha pale, alivyoulizwa umepata nini? Wayahudi hawana huruma. Hakuna alichokipata zaidi ya Wayahudi hawana nini? Tunataka badiliko kwa washirika. Yaani ukivaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe sio semina inaisha. Yaani pale sijui nimedaka kama mawili matatu. Hapana. Si ndio? Tunataka washirika wawe watendaji wa neno. Neno likija kwa habari ya kuomba, lazima uombe. Neno likija kwa habari ya kutoa, lazima ufanyaje? Mimi sifundishi kutoa. Mimi nimemuona Mungu. Bwana sifiwe. Hivi sadaka ya Jumapili nimeweka tangia Jumatatu. Sadaka ya Jumapili. Alafu kwa Mungu wangu niishavukaga mimi sitoagi 500 ha. Nimewambia kanisani kwa level nilizofikia.
500 sio koti. Itanitia mkosi. Hivi na umri huu na Yesu ndani, Roho Mtakatifu ndani, Mungu Baba ndani, na inama kabisa na okota 500. Initie mkosi wa kazi gani? At least kidogo 1000. Pesa halali. Bwana asifiwe. Tunataka washirika wawe watu wengine. Anasema Roho atakushukia juu yako, nawe utakuwa mtu mwingine, atakubadilisha. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunasoma sehemu fulani hivi, kozi fulani hivi. Jamaa Charles anaambia mchungaji na Charles nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Charles noti haikubatizwa, kabatizwa lakini noti ziko juu namna hii. Noti Maana noti akibatizwa naye italoa. Bwana asifiwe. Na mshirika mmoja si wa sehemu gani sijui huko. Sitaki nikutaje maana unaweza ukawepo huko. Ukasema mchungaji anatusema. Alikuja kwenye ibada na 11,000. 1,000 na 10,000. Imepigwa sifa na kuambia praise wameimba. We! Toa, toa, toa ndugu, ubarikiwe. Akasahau 1,000 kaweka wapi na 10,000 kaweka wapi. Alivyozama kumbe kaenda kwenye 10,000. Akaichukua 10,000 kwenye kikapu cha sadaka ngaba. Ibada imeisha. Aya! Nimetoa 10,000. Ya. Nimetoa 10,000. Akaenda akamwambia shemasi, samahani, naomba uende kwenye kikapu cha sadaka mule ukaniangalizie 10,000 yangu iko mule. Unajuaje kama ni ya kwako? Maana pesa zina namba, unajuaje? Bwana asifiwe. Tunataka washirika wabadilike, tunataka wawe watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akishuka juu yako lazima atakubadilisha, lazima utakuwa mtu mwingine katika habari ya Mungu, utakuwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Tunasemaje mzee wa kanisa? Arudishiwe 10,000 yake eti? Shemasi akaja akamwambia mchungaji, yule mama pale anasubiri 10,000 yake. Nikamwambia akamwangalizie. Kwa tukio hilo ndio maana sasa niko hapa Mbezi Juu na kazi ya ujumbe. Angenyamaza isingetokea. Lakini kwa sababu Mungu wako hivi, ya. Bwana turudi huko kwangu. Bwana asifiwe. Turudi wapi? Hapa. Si ndio? Anasema akaona mbingu zimefunguka, Mwana wa Adamu amesimama, analipokea shujaa la imani, halijaangalia majaribu, hajaangalia matatizo, hajaangalia kupigwa kwa mawe, yeye ameangalia pale, anaona mbingu zimefunguka. Tunawataka washirika majasiri watakaosimama pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Petro na mitume walitishwa. Petro na mitume walitishwa, si ndio? Walifanyaje? Walitishwa. Siku hizi hatutishwi kwani? Tishwa. Ndio utakuwa wewe. Hamna kuokoka hapa duniani. Tutaokoka tukifika huko. Utaokoka ukifika huko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kwa kweli nawapenda. Msiogope. Si ndio? Bwana yuko pamoja na nyinyi. Yaani ushindi ni lazima. Si ndio? Iwe iwaje ushindi lazima. Kwa jina la nani? La Yesu. Lazima tushinde. Hatujamwamini Yesu goigoi, hapana. We, tumemwamini Yesu. Kina Petro wamefanya kazi ya kuchosha usiku kucha hawajapata samaki. Yesu akasema shusha nyavu. Akasema kwa neno lako nafanyaje? Alipata hakupata? Sasa kumbe mpaka anawaita na majirani, jamani njooni, njooni. Anasema vyombo vinataka kuzama. Aise.
Nikija tena hapa Yesu kabla hajarudi utaona. Nimefungua akaunti yangu mbinguni. Kila Jumapili napanda jamii na ni mbinguni, lakini sio mbinguni. Nilimwambia Mungu yani utakaporuhusu madhabahu nitakao kanyaga hii ambayo napanda hapo hapo. Bwana sio sana. 2025 nikamwambia Mungu, mtoto akizaliwa lazima awe anakuwa. Kila Jumapili nikawa natoa 25,000. Kila Jumapili 20,000 sadaka tu. Sadaka tu. Zaka mbali, sadaka. Na sasa hivi nikipewa hata ya soda lazima nitoe zaka. Chochote kinachopitia mikononi mwangu. Na bahasha yangu pale. Hata ukinipa 2,000 nachukua. Kwa njia hii nimemwona Bwana. Si ndio? Kwa njia hii nimemwona. Na kutia wivu na akaunti hizi. Na Equity, na NMB, na CRDB, na M-Pesa. Bwana asifiwe. Mimi nikasema Mungu, yani naomba unisaidie. Likaja wazo, hivi utaweza kweli kila Jumapili 25,000? Nikamwambia aliye ndani yangu ataniwezesha. Ulivyopinduka 2026 nikamwambia sitoi tena 25,000, nataka nipande viwango. Sasa hiyo sikwambia, usije ukasema najiinua. 2027 Mungu akituweka huru nitakuja kukwambia mwaka huu natoa shilingi ngapi kila Jumapili. Na nimesha faulu kama nimefika katikati ya mwaka, kwani vipi? Alafu niwaambie, mke wangu amesafiri, angekuwepo Jumapili ningekuja naye. Hata mke wangu hajui kama ni siri. Kama vile Ibrahimu na Mungu akaambia mchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka mpaka kule. Sara hajui. Akaambia mimi na kijana tunaenda kutoa sadaka, kumbe anaenda kumtoa Isaka. Mpaka hapo mambo yatakapokuwa mazuri nitamshuhudia. Mkaniambia mke wangu, wewe unayoyaona haya nilikuwa nafanya 1, 2, 3. Sasa hapo tunashuhudiana. Maana Biblia inasema lolote atakalosema Sara wewe fanyaje? Kubali. Sasa nikimwambia mwenzako natoa, mbona nyingi baba? Sasa tunafanyaje mke wangu? Sasa hajui. Nafanya siri, yani mimi na Mungu wangu siri. Nafanya dhambi eti. Bwana asifiwe. Hata mitume walitishwa, lakini bado wakasimama imara, wakasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Wapendwa wa Mbezi Juu, tunatakiwa tumtii Mungu kuliko wanadamu. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 20. Alafu utaruka utanisomea wa 26 mpaka wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 20. Alafu utaruka utanisomea 36 mpaka wa 26 mpaka wa 32.
Nasoma. Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye.
Ndio.
Hao ndio walio madhehebu ya Masadukayo. Wamejaa wivu.
Ndio.
Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza.
Ndio.
Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu.
Ndio.
Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni wakaanza kufundisha. Akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye, akawakutanisha wote, akawakutanisha watu wa baraza na wazee wote wa wana wa Israeli. Wakatuma watu gerezani ili wawalete. Hata watumishi walipofika hawakuwaona gerezani.
Ndio.
Wakarudi wakatoa habari wakisema gereza tumeikuta imefungwa salama, na walinzi wamesimama mbele ya mlango, lakini tulipofungua hatukukuta mtu ndani. Basi jemadari wa hekalu na wakuu wa kuhani waliposikia haya Wakaingiwa na shaka kwa ajili yao, itakuwaje jambo hili? Mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba watu wale waliowekwa gerezani wako ndani ya hekalu.
Soma 26 Luka pale mpaka 32.
Na sita. Ndipo yule jemadari akaenda pamoja na watumishi wakawaleta, lakini si kwa nguvu, kwa maana waliogopa watu wasije wakawapiga kwa mawe. Walipowaleta wakawaweka katika baraza, kuhani mkuu akawauliza akisema, Je, hata hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili?
Ndio.
Nanyi mtazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. 29. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Basi inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Aise, mimi ninachopenda nasema jamaa wako gerezani, Mungu akatuma malaika akawatoa, anasema nendeni tena hekaluni mkafundishe. Wametoka wako hekaluni wanafundisha, wakuu wamekaa, Mafarisayo wanaenda gerezani wanafungua, hey, hawapo, milango haijavunjwa, walinzi wapo wanalinda, sina mabunduki na nini, lakini ndani watu hawapo. Hey, wakaenda kuwapasha habari kwamba jamani, hawapo. Biblia inasema hiyo mara ya pili hawakuwachukua kwa nguvu, wakawachukua taratibu, wakasema jamani, hatukuwaambia lakini msifundishe mtu yoyote kwa jina hili. Mnataka kuileta ile damu ya mwenye haki juu yetu. Wapendwa, hata kama itakuwaje, wewe simama na Mungu mpendwa. Mungu atakutetea, Mungu atakuvusha, Mungu atakuonekania kama alivyoonekania hao, na wewe atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Na kijana mmoja pale kwangu anataka kuoa. Akasema, mchungaji, sasa naona ndugu zangu hawana ushirikiano. Nikamwambia usifanye mambo makubwa sana ya kukushinda uwezo. Nikamwambia mimi mchungaji wako kwenye harusi yangu walikula maandazi, kilinunuliwa kiroba cha kilo 25 cha unga wa ngano, watu wakala maandazi. Nikamwambia target yako iwe kupata mke, sio sherehe. Target iwe mke. Bwana sifiwe. Nikamwambia mimi mchungaji wako unavyoniona, nilianza na kitanda cha futi 3.5, magodoro ya Manzese yale ya siresi yale ya kupanga yale kama mkate, ukilala haliinuki. Bwana sio sana. Lakini kitanda cha futi 3.5 nakikumbuka mpaka leo, japo nilishakiacha, Mungu amenisogeza kidogo. Cha futi 3.5, unajua nakipenda nini cha futi 3.5? Yaani cha futi 3.5 nakipenda kwa sababu gani? Hata mkikwazana mtagusana tu. Haleluya! Ndugu yangu, cha 6 kwa 6 wasemaje? Au cha 5 kwa 6? Huyu akigeukia makaskazini mashariki mpaka asubuhi, mmeliacha li nafasi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakawapeleka taratibu, hawakuwashurutisha, maana waliogopa kwamba huyu aliyewatoa hapa ni mkuu kuliko sisi. Mpendwa, sikiliza nikwambie, Yesu aliyekuokoa ni mkuu kuliko matatizo yako. Yesu aliyekuita ni mkuu kuliko wanadamu wanaokuzunguka. Yesu aliyekuokoa ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hawakuwashurutisha, wakawapeleka taratibu maafisa hawa, maana aliyewatoa gerezani hajulikani ni nani. Tusije tukawashurutisha tukapigwa mawe.
Maana kuna ishara madhubuti imeonekana, kiwete ametembea. Bwana Yesu asifiwe. Alisema mwenzani, si lini, si Jumatano hii niliwaambia mniombee. Yaani nina wivu wa Bwana. Mzee wa kanisa, Biblia inasema yaani walikuwa wanatamani kule wanakopita kina Petro, vimvuli viwagusi kina Petro, wagonjwa wanafanya hivi. Mungu amebadilika. Aisee, nina wivu mkubwa mimi. Ngoja niwashuhudie hapo. Kuna kipindi hapa palikuwa pananiuma kweli hapa. Yaani ye. Ni kila maharage unayasikia yale, yani yanaanzia hapa. Yanaunguza huu mpaka yanafika kitii. Sema maharage yamefanya hivi? Yamefika. Nikaenda Muhimbili, wakanipima kipimo kinaitwa OGD. Wanakumwagia dawa sharp, kuna kidude unang'ada. Wanapitisha lile libomba lile. Huku mbele kuna taa. Wanasema ikifika hapa mbele onyesha ushirikiano wa kumeza. Unalimeza. Linaenda. Nimelala kitandani naangalia kwenye kompyuta kule. Nakwambia nalipeleka pu pu pu. Ule mwisho saa 5. Hapa kuna kivolume akifanya hivi taa kule tumboni inawaka hivi. Wakitoa lile mpaka uende kuna sinki. Nilipotoka mbele nenda kwa daktari. Nikafika kwa daktari akamwambia, bwana, wewe mwenzangu unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi mwenzio mchungaji. Akamwambia unachunga kondoo? Akamwambia nachunga watu. Akamwambia ni wewe uko tumboni, sio kwamba una vidonda, yani umekwanguka. Umekwanguka. Kwa hiyo akasema sasa unisikilize. Saa 1 juu ya alama wewe umetumbukiza kitu. Saa 6 juu ya alama wewe umefanyaje? Umekula. Nikatoka pale nakwambia nimeweka mikono mgongoni. Nikasema inakuwaje? Nimekwanguka hivi inakuwaje? Hivi wewe sikiliza nikwambie. Nikasema Yesu uliye hai, uliyeshinda kifo na mauti, umetuachia jina lipitalo majina yote. Vidonda navyo ni jina. Sasa wewe vidonda na kupambanisha na jina lipitalo majina yote linaitwa Yesu. Sikia jina la Yesu. Nikamwambia Baba nakushukuru kwa sababu umenisikia. Nikamwambia mke wangu kanunue mihogo pale barabarani, alafu waambie wakuwekee na pilipili nyingi. Nataka nijaribu kama Yesu amenisikia. Ashukuriwe Bwana kwa sababu yu hai. Ashukuriwe Yesu kwa sababu anapenda. Na wale waliobadilishwa lazima Yesu anapenda. Nikachukua mihogo ile pilipili, sio nafanya hivi, nachota kama nachota mchuzi, nanyanyua ngiji, nataka nisikilize, je, mambo yako sawa? We! Nikameza muhogo wa kwanza ukaenda, nikasikia shwari kuu. Wa pili nikameza, nikasikia shwari kuu. Nikasema Bwana ameniponya, Bwana ameniponya. Nikaenda kwa daktari nikamwambia Bwana ameniponya. Akasema vidonda vya tumbo haviponi. Nikamwambia kwa akili yako haviponi, lakini kwa Bwana vinapona. Lakini kwa Bwana anapona. Wapendwa wana wa Yesu, inatakiwa badiliko la Bwana. Bwana katika maisha yetu lazima Bwana abadilishe watu. Bwana sifiwe. Nilipata shida alivyoniambia daktari. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Hata kufunga nikawa sifungi mie na vidonda. Ijumaa wanaomba washirika, mimi nimejibanza tu na vidonda. Nasimama madhabahu nasema leo Ijumaa ni siku ya maombi ya kufunga na ku. Maana hata lile neno kulitamka unaona ukakasi. Maana wewe mwenyewe hujafanya. Unawaambia fanye? Nikamwambia Mungu pote, nikamwambia Yesu, Yesu nakushukuru. Hakuna atakayeishi milele hapa duniani. Kama umepanga niondoke kwa vidonda vya tumbo, pote hapa. Toka kipindi kile rais akiwa Kikwete mpaka wale washapita marais wangapi? Bado nadunda.
Bado nafanyaje? Haya, wasemaje mwenzangu pale? Tunataka watu waliobadilishwa na Bwana tuone miujiza ikitembea kwao, tuone ishara zikitembea. Hivi daktari ashathibitisha, wewe unasemaje? Mimi mwenzako nafikiri nitumia nguvu kubwa. Nikasema hivi, Lazaro ananuka na siku ngapi? Sembuse mimi natembea. Lazaro ananuka kabisa, yani mpaka Martha sasa, Bwana ana siku 4. Yesu ambaye ukiamini utauona utukufu. Haya, mimi na vidonda, Lazaro ananuka. Nani zaidi? Si Lazaro eti? Sasa mimi si ni kama cha mtoto tu. Yaani mimi Yesu ni kama vile anafanya shwa. Sasa hivi maombi naomba. Tena naomba kweli kweli, siku ya kwanza nakwambia naomba. Nikaona inachoka. Nikasema we shetani unyamaze tena unyamaze. Usiutumie mwili kunivunja moyo, unyamaze. Mimi Yesu ameshanijibu maombi yangu. Yesu ameisha tenda. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa wakatishwa, wenzetu walitishwa na wakuu wa dini. Wewe unatishwa na jambo gani? Inawezekana uongozi unaopitia umekutisha, lakini jioni ya leo nataka nikwambie ya kwamba yupo Yesu aliyetenda kule, atatenda na sasa, aliyetenda kule atatenda na leo. Bwana asifiwe. Mimi niliongea kanisani nikamwambia hivi, ukitaka kushuhudia unakuja kutushuhudia Jumapili. Shuhudia hivi, sema jamani wapendwa, nilikuwa nimekosa sukari, nikaenda nikachota mchanga, nikaiombea ikabadilika. Baada ya mchanga ikawa, huo ndio muujiza huo. Si ndio maana? Nikachota mchanga sha, nilivyoomba Bwana akafanya muujiza ikawa sukari. Si ndio? Lakini sio ya kupungukiwa, kuishiwa gesi unapuliza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumuone mtu mwingine, Yusufu alikimbia dhambi. Mke wa bosi wake anamwambia lala nami, lala nami. Yusufu anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Jamani, mchungaji alikuwepo pale eti? Mzee wa kanisa alikuwepo? Hata mshirika kuwepo. Jamaa anasema nifanyeje ubaya mkubwa nimkose Mungu? Kwa nini? Kwa sababu amebadilishwa, amekuwa mtu mwingine, anaangalia ya mbele, anaangalia hapa, anaangalia ya kule mbele. Unataka washirika wanaoangalia ya mbele, hawaangalia hapa. Nilimwambia kanisani, kaambia wewe ungekuwa Yusufu, ndugu zako wamekuuza, alafu wamepeleka taarifa kwa babako kwamba mnyama mkali amemuua. Wewe ungewapokea ndugu zako? Ambia wewe mchungaji, haiwezekani. Lakini Yusufu kielelezo kizuri, alikuwa na upendo. Alipoona ndugu zake hao hapa, akakimbia akaenda akalia kwanza, akamwambia baba yenu yuko hai. Wakasema yuko hai. Mdogo wenu? Akasema mdogo wetu yuko hai, lakini mwenzake aliuawa. Aliuawa, kumbe ndio Yusufu. Hili jamaa lilikuwa limeokoka. Anasema msiogope, ulikuwa ni mpango wa Mungu mimi kuja huku Misri ili nyie mpone njaa. Ilikuwa mpango wa Mungu. Haleluya! Mtu wa Mbezi Juu, sikiliza, ulikuwa mpango wa Mungu wewe uokoke, afu na wenzao nao wafuate. Mimi nakwambia mamangu mzazi alikuwa mpika komoni. Yaani naokoka hey. We mama, nikienda ananiona kituko cha ajabu. Tena wakati naokoka we nilipita kodi shilingi 500 ilinishinda, chumba nilirudisha. Sio 500,000, 500, hii 500 kabisa, wanasema vijana jero. Ikaja ikapanda kodi ikawa 1000. Ukilipa miezi 12, 12,000 mwanaume wewe. Ikaja ikanishinda baada ya kuokoka. Jamani, wokovu ndio uko namna hii? Mbona mimi sielewelewi? Mbona napita nilikuwa na kula chakula ninachotaka mwenyewe, chakula kimenishinda inakuwa. Mimi mwenyewe nilikaa kwa Wasambaa miaka 2.
Wananipa sabuni nafua, chakula nakula, naona aibu mkubwa mzima mie nakula tu chakula cha watu. Kumbe pale sasa wale jamaa tulikuwa tukifika saa 1 tunaingia kwenye maombi mpaka saa 2. Ikifika wakati mwingine tumechelewa saa 2 tunaomba mpaka saa 3. Pale ndio Bwana aliposema na mimi. Akasema wewe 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 nimekuita wewe. Tulikuwa na jamaa mmoja akaenda akapiga mawe. Sio wewe. Nakwambia nimeenda pale nimetepeta, nakwambia nalia, nalia, mchungaji yupo tuko wenyewe kwa wenyewe. Roho ameshuka nalia. Yule alipobandika mkono akasema mbigili na miba na michongoma vinakusubiri mimi. Ya. Machozi nalia nalia. Bwana Yesu apewe sifa. Nalia. Lakini ashukuriwe Bwana. Sasa hivi mjomba wangu kaokoka, shangazi yangu kaokoka, dada yangu kaokoka, dada zangu wote wameokoka, mama yangu mzazi kaokoka. Lakini kaburi tena ilikuwa mimi wa kwanza niingie na wengine wafate. Usijidharau mwana wa Mbezi, Bwana ana mpango na wewe, amekuokoa wewe ili na wenzako wapate, amekuokoa wewe ili na wenzako wapate. Usiangalie mazingira yanayokuzunguka. Bwana asifiwe. Eti mzee wa kanisa, Mungu angekuwa mazingira Sara angepata mtoto? Eti angepata? Miaka hiyo imeenda. Wanashangaa Sara sijui. Ngoja nipige picha kidogo. Anavyoenda kliniki si anaendaje? Na uzee ule. Manesa, he, we bibi unatafuta nini? Lakini mwenzao kapata muujiza. Mungu wetu sio mazingira, hayo mazingira ulionayo Bwana lazima akuinue. Hayo mazingira ulionayo Bwana lazima aonekane. Bwana lazima aonekane. Nakuhakikishia. Siongei porojo. Bwana asifiwe. Ingekuwa ni porojo nisingekuja kwa Pastor Mbalinga. Neno alilolisema Pastor Mbalinga mwaka jana si mwaka juzi bado nalikumbuka. Alisema hivi, usipomwacha Yesu utakuwa rafiki yangu. Ukimwacha Yesu urafiki unakufa. Bwana asifiwe. Unajua si wachungaji wa kuombea sana unajua. Wakati naanza kazi pale Gorani, mke wangu sasa, mume wangu, unaonaje tukaa tunafanya biashara ya mkaa? Nikamwambia sawa. Nikaenda pale Suka nikamkuta dada mmoja wa sehemu fulani, nikamwambia naomba unisindikize Pingo huko tuwe tunachukua mkaa, maana mimi sio mtaalamu wa mkaa. Akasema haina shida mchungaji. Tukaenda Pingo wawili. Yeye kakaa kule, mimi nimekaa huko. Mnafanya, akamwambia gunia la mkaa ukiliona linakuja unalitomasa tomasa hivi, ukiona lina upele upele mwingi unajua huo mkaa sio chenga. Ah, sawa. Likija na bonyeza bonyeza. Na bonyeza bonyeza. Bwana asifiwe. Tumekubaliana na mke wangu ili tupunguze punguze kidogo ukali wa maisha. Sasa tumepeana namba, kumbe naye yuko kwenye WhatsApp na mimi WhatsApp. Siku ya siku yake unajua niliona message imetuaje? Mchungaji, hicho kifua mimi nakitamani. Ui, he. Ya. Nikatetemeka, nikasema wewe, mimi ni mume wa mtu. Akasema mimi mke wa mtu, tena mume wangu anafanya kazi ubalozi wa Marekani. Hey! Nikasema Baba, kwa jina la Yesu, na biashara ya mkaa inafia hapa. Biashara ya mkaa ikafia hapo. Sasa je, ningetumbukia hapo, ningekuja kwa Mbalinga hapa? Alishaniambia ukimwacha Yesu sio rafiki yangu. Nikasema biashara ya mkaa sawa. Akamwambia mchungaji, nataka nikupe ofa, twende Mlandizi huko tukale nyama za mbuzi. Nikamwambia hey, Mlandizi huko, alafu akaambia kwani mtoto mdogo hujui tukila nyama? Nikamwambia shindwe. Bwana sifiwe. Nikamwambia siku ya siku wewe, mimi afu ananiita mchungaji. Nikamwambia siku ya siku utachomwa moto. Akasema nitachomwa mimi, kwani utachomwa wewe? Haya, tungeenda huko sisi tungechomwa wote. Bwana asifiwe. Yusufu akatimua mbio, akasema nifanyeje ubaya mkubwa nimkose Bwana? Tunataka watu ambao ndio wamewabadilisha. Hatutaki washirika vuguvugu, tunataka washirika ambao watasimama na Bwana, watasema Semaje ni watu wa Mbezi, hilo sio jaribu. Anakitamani kifua hiki. Nikamwambia ni pepo kabisa hii. Mimi mawazo yangu yalikuwa mengine ya kufanya biashara ya mkaa, nipunguze ukali wa maisha. Kumbe mwingine ananitamani huku nyuma. Wewe umenikumbusha wewe. Siku moja nilikuwa nimeenda kwenye harusi nyewe wapendwa. Tumeshuhudiana na dada mmoja akasema na mimi nimeokoka, akaniambia na mimi mlokole. Tukakaa sote tuliokoka, mwenzangu kapaka kwenye harusi na mimi nikakaa hapa. Wakapita wahudumu. Wakaniuliza utakunywa kinywaji gani? Nikamwambia nataka Fanta. Kwanza nilimwambia nataka Evervess. Nionje tu, si soda za bure. Nikalionja li Evervess. Hey. Magadi si magadi, nikaliweka hapa chini. Alipopita mara ya pili, unakunywa kinywaji gani? Nikamwambia Fanta. Si za bure. Sasa huko kwenye za bure si tunachukua mazoezi ile Evervess naliona kule. Sasa tumekaa na mwenzangu. Simjui anakosali. Tumekutana mimi mlokole na yeye. Alipopita mhudumu akasema unakunywa kinywaji gani? Akasema nipe safari. Ui. Mlokole anataka safari. Akaniambiaje? Akaambia unisikilize. Nikamwambia nakusikiliza. Akasema maneno ya wachungaji usiyachukue yote. Yachukue machache, mengine waachie. Ndio maana yeye ameacha mengine, ameenda kwenye harusi, amesema anataka safari. Nikasema ni kweli, hapa duniani kuna safari ngapi? Ya kwenda mbinguni na kwa hiyo nachagua mwenye kachagua safari ya kwenda huko. Mimi kwa sababu Yesu amenibadilisha, nikasema hapa yupo mchungaji wala nani, nataka Fanta. Haleluya. Yusufu akakimbia akasema nifanyeje ubaya mkubwa nimkose Bwana. Yusufu akatimua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako ndivyo utakavyofanikiwa. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani mwako ndivyo utakavyosimama pamoja na Yesu. Ile nguvu iliyoko ndani mwako ndio itakayokusababisha kushinda. Nguvu iliyoko ndani mwako ndio itakayokusababisha kusonga mbele. Hebu tusome maandiko hapo, alafu niombe sasa. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Tumalize hapo. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Sura ya 3 mstari wa 20.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Neno Mungu linasema,
Ndio.
basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Amen. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa kuliko tuyawazayo au tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mapema watu wanapotuangalia, tuna nguvu inatenda kazi ndani yetu, tuna nguvu inatusababisha kushinda, tuna nguvu inatusababisha kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yangu kuna nguvu inatenda kazi. Si ndio maana yake? Kuna nguvu inatenda kazi. Kesho tutaangalia baadhi ya sifa za hii nguvu. Huyu Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu anafanyaje? Kuna mambo anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatana na mimi kesho Jumapili tutakuwa hivi. Jamani, mchungaji amesema mimi ni mwinjilisti kidogo, naona sasa hivi na mwalimu kidogo, yaani hivi ninavyodhania, yaani kidogo, si ndio? Unajua naweza nikasoma maandiko haya mawili basi nikaisha, lakini namuomba Mungu kwamba Jumapili tuwe na maombi hapa ya nguvu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani visima vya watu vifunguliwe, yaani mtu aone raha, aone ladha ya wokovu, aone wokovu ulivyokuwa mzuri.
Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako, nguvu iliyomo ndani yako ndio itakayokusababisha kufanikiwa. Nguvu iliyomo ndani mwako ndio itakayokusababisha kushinda. Simama nikuombee. Simama nikuombee. Simama nikuombee. Simama nikuombee. Simama nikuombee. Weka mikono yako miwili kifuani. Weka mikono yako miwili kifuani. Weka mikono yako miwili kifuani. Yanda masaka. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako ushinde. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako, Bwana akupe ujasiri wa kusimama. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako, Bwana akupe kushinda. Yale yaliyokuwa mazito kwako, Bwana yafanye mepesi. Uliona mazito ukiwa peke yako, lakini Yesu apokee. Yesu awe pamoja na wewe. Yesu Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Jehova Shammah, ninakusihi El Shaddai, watoto wako wako mahali hapa Bwana, yamkini wapo wengine katikati yetu wanaona mbele bahari, wanaona nyuma majeshi yanakuja, hawana mtu, hawana pa kukimbilia, hawana pa kwenda. Yesu Kristo, Yesu Kristo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Nisikilize Bwana wa Mbezi juu, nisikilize, nisikilize. Ulivyozunguka, ulivyozunguka, ulivyozunguka inatosha. Ulivyozunguka inatosha. Ulivyozunguka inatosha sasa, inatosha mama. Yesu anakuona, Yesu anakuona binti, Yesu anakuona baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo jaribu kama lipo, Bwana afanye na mlango wa kutokea, Bwana afanye na mlango wa kutokea, Bwana afanye na mlango wa kutokea, ukavuke ile jaribu la ndoa, Bwana afanye na mlango wa kutokea, ile jaribu la biashara, Bwana afanye na mlango wa kutokea kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile wana wa Israeli bahari ya Shamu ikagawanyika, wakavuka, nami Baba na wakabidhi watoto wako mikononi mwako Yesu Kristo, watetee ikiwa ni magonjwa kwa jina la Yesu. Wewe ugonjwa na kuapisha, achia sasa, achia mwili huu, achia baba huyu, achia mama huyu, achia kijana huyu, achia binti huyu, katika jina la Yesu na kupinga ukapate kushinda. Yesu apiganie watoto wako. Yesu onekana katikati yao. Yesu wavushe, Mungu wa majeshi. Umewachagua, umeona wanafaa, umewachagua, umewaingiza zizini mwako. Bwana wa majeshi, waangalie wote. Ulimuona Yona akiwa kwenye tumbo la samaki, mwangalie mama huyu Bwana alivyozunguka ya tosha. Yesu Kristo alivyofadhaika ya tosha. Onekana sasa katikati ya maisha yake. Sikuombi Mungu hewa na kuomba Mungu ambaye unatenda makubwa na ya ajabu katikati ya watoto wako, katika jina la Yesu. Wasio na amani wape amani. Mvushe mwanaume huyu, avuke akutukuze, avuke akutetee, avuke akushinde, avuke akupiganie. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kesho tutaomba na wagonjwa. Kesho tutaomba na wagonjwa. Biblia inasema kila lilipohubiriwa neno la Bwana uweza ulikuwepo ili kuponya. Hapa tuko pamoja na Yesu Kristo aliye hai. Kesho tutaomba na wagonjwa. Kama watakuwepo tutaomba nao. Yesu atatenda muujiza kwako.
Yesu tunayemwamini atatenda. Na wakabidhi mikononi mwa Bwana. Bwana walinde, Bwana watetee. Kwa Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amen. Karibu Pastor.